Ndani, tunayokopa nje na ile tunayogaiwa na marafiki. Fedha nyingi sana. Lakini miradi imewezekana kujengwa Tanzania nzima, na kila unaposimama hadithi ni hii hii. Umeleta maji, umeleta umeme, umeleta kilimo, umeleta afya, umeleta, hadithi ni hizi hizi. Lakini imewezekana kwa sababu tumesimamia matumizi mazuri ya fedha hizo. Tumesimamia matumizi mazuri na watu wetu, watumishi wetu tumeweza kuwaweka kwenye mstari mzuri wa kusimamia matumizi, lakini pia kuepuka rushwa. Ndugu zangu, hizi fedha tungeacha mianya ya rushwa, tungeacha kutokusimamia vizuri fedha hizi, miradi tunayozungumza leo isingekuwepo. Kwa hiyo Tanzania kwa upande mwingine tumefanya kazi kubwa kupunguza, sisemi hakuna, lakini kama ipo kwa kiwango kidogo sana. Na hata tafiti zinazofanywa na mashirika ya kimataifa kila mwaka, Tanzania inapanda juu katika viwango vya kupunguza rushwa ndani ya nchi. Hili nalo nimesema niliseme. Kwa hiyo kwa pamoja tuwapongeze watumishi wa serikali, watumishi wa umma, iwe serikalini, iwe kwenye mashirika, hata watumishi walio sekta binafsi, walio kwenye mashirika binafsi, na wenyewe wanafanya kazi kwa viwango hivyo hivyo. Kwa hiyo tuwapongeze sana watumishi wetu, wamesimamia vyema, wamepunguza viwango vya rushwa, na ndio maana maendeleo yanaonekana nchini. Nchi zilizotawaliwa na rushwa hawazungumzi tunayoyazungumza leo sisi hapa. Kwa ndugu zangu Tanzania, tujipongeze sana. Tanzania oye!